Niwapatie chenye mnataka.
Tuombe utupe.
Sawa, nitoe dramu yangu juu Mungu anakubali maombi yangu kama Mungu anakubali maombi yangu kama pala sabaraka yala sakala kolo kolo sikala hili lele kori kukuri kadari santra papa ripesa kolo kolo kolo.
Oya nabii. Wewe mzee.
Bwana.
Oya wewe nabii.
Ah, wewe bwana Brownie.
Kuja bwana.
Niaje bwana?
Vipi uko na haraka mzee?
Ah, Brownie bwana.
Niaje?
Niaje bwana?
Niaje uko na haraka mzee hata unioni?
Ai, ai, bwana. Yaani nakwambia bwana, yaani nakwambia ile vita nimepigwa leo.
Kuna shinda ama kama mwizi? Nani?
Eti na nani? Si nimechukua pesa ya mwenyewe, kuku ya mwenyewe, ya wenyewe si umekula.
Kuku ingine?
Eti kuku ingine.
Eh.
Ah, wewe bwana, acha bwana. Wewe si kuna kuku ulichukuanga ukaenda kuuza.
Kuku ya nani?
Ile kuku nilikupatia wewe ukaenda ukatandikwa alafu ikaenda.
Oh.
Mwenyewe si ameikujia.
Ile kuku nyeusi kama kuku ya mganga.
Ile kuku nyeusi bwana imekujua. Sasa wameshikana wakiwa grupu yote.
Eh.
Nakwambia wamenitandika. Ile vita wamenipiga. Ai bwana, sijui nitaenda pande gani.
Kwa nini wamekujia kuku? Kwani wamejua yeye nabii uongo hapa?
Amenikuta mpaka wa kwangu.
Eh.
Kwa nyumba amenitoa huko. Yaani nakwambia wamenipiga.
Eh.
Yaani tu ni Mungu tu na vile nimefanya ili niwaje.
Ni akina nani lakini?
Yaani walikuwa wanataka kuja kunichoma. Kuna msichana mwenye tuliombea kwa kanisa, si unakumbuka? Kuna ile msichana tulichukua kuku yake nyeusi. Sasa wameshikana wote, wamekuja kunipiga.
Ndio maana nilikuwa nakwambia tukutafuta place nyingine mzee.
Ile zingine sasa
Place yenye watu hawawezi jua haraka.
Yaani huyu mwanamke ananiacha mimi, yaani kila siku tunakaa tukisumbuana na yeye. Mimi ataniona sio leo, leo lazima mimi nitaingia nje kwa sababu maneno yake. Mimi namuita yaani sherehe, kila siku namuita sherehe, lakini yeye hataki kusikia mimi. Sasa mimi huyo mwanamke atajua mimi leo hakuna kuingia hapa, atakaa huko anaenda, kwa sababu mimi namwambia keti tukunywe sherehe moja na yeye, yeye anakataa. Mwanamke anasumbua huyu kila saa, yaani mimi nitaoa mwanamke mwingine. Hii maneno ya kusumbuliwa na Kaswiti mimi sitaki. Mimi kama hata nikubali maneno yake, mimi na yeye tunafanya karasi, hakuna kusumbuana na yeye. Yaani hata anakataa tuende yaani sherehe na yeye, mimi Kaswiti anasumbua sana. Nikikumbuka hii bwana, milango ifunguke. Hapana. Yaani amefunga hii mlango, mlango hii, yaani milango hii nayo inafunguka. Naenda sasa mimi starehe ni mimi mwenyewe, kuna kusumbuana na mtu sasa. Hiyo Kaswiti ameenda shauri yake, takuta nimemaliza starehe yote mimi namaliza.
Yaani nakwambia mimi nimeshindwa.
Najua nilikuwa naona vitu kama hizi, kama watu wanakujua ukichukua kuku zao, wanaweza kuja kutafuta mambo yako yao ikataa kuwa sawa.
Sasa Sasa vile utafanya wewe itabidi utafute kuku bwana tupatiane. Pesa mimi nitatafuta pesa.
Sasa kuku yenyewe tunatafuta wapi bwana?
Kwa sababu mimi yaani nakwambia hii watu wakinipata mahali watanipata na kwambia kunichoma wataichoma.
Kuku yenyewe ilikuwa nyeusi kama kuku ya mganga. Sasa tunaitafuta wapi?
Wewe utafuta hapo, wewe enda tafuta kuku bwana.
Tuliuza kuku pesa nikanyang'anywa na wezi. Si wewe wala hujapigwa.
Sasa sijapigwa.
Mimi nilikuwa nimevunjwa mkono, jicho moja nilikuwa mkono.
Nakwambia vile vile hujui vile nimewafanyia.
Eh.
Vile nimewafanyia. Mungu tu.
Lakini niko na fulani mzee.
Eh?
Sasa wenye wanakujia kuku, kuku ni ya ule msichana ule, si ndio?
Eh? Unajua nimemwambia huyu msichana hata amefukuzwa na bwanake bwana.
Mm.
Bwanake hataki akae nyumbani, amemwambia kama ataleta kuku asirudi.
Si ni kale kamtanda kafupi hivi.
Kale hiyo sasa.
Huyo nitamkomesha.
Huyo ni mnoma bwanake mwenyewe. Nasikia wanapulani kunitafuta.
Huyo sasa, huyo ndiye ako na kielele chuma chake motoni, nitakuonyesha vile utafanya.
Sasa sasa sijui sasa, angalia mimi sijui nitaenda wapi, sijui nitaenda wapi.
Atajua mimi ndo kabrauni. Atajua mimi ndo kabrauni.
Pesa yenyewe tumetumia, ingine tumeibiwa na wezi. Sasa hii kitu kazi mbona imekuwa na nuksi hivi bwana?
Wewe usiwe na wasiwasi.
Sasa nimemwambia ati akuje na kuku nyeupe nimwombee. Ameniambia mpaka nimletee kuku nyeusi. Tutafanya aje sasa?
Sikiza. Mimi sitaki kuwa na wasiwasi, hiyo niachie hiyo. Yaani huyo mwanamke huyo, eh?
Ai bwana, mimi nimeshangaa. Sasa leo sijui nitaenda wapi.
Nikikutana na yeye hivi atajua mimi ni kabrauni. Hiyo kuku hata hawezi kukaribia tena, atakuwa anakuona kama moto kwa barabara.
Na mwenye sasa aje hiyo, na mwenye niko na pesa yake, mwenye tumechukua pesa yake.
Mgani mwingine?
Hakuna msichana tuliongea akatupatia pesa.
Oh, ile alikuwa anasema kuna matatizo ya kupata mtu.
Huyo bwana, hiyo sasa ndio yaani huyo, yaani huyo vile amenipiga tu ni kama ameturedi bwana.
Hawa wote mimi ndo dawa yao.
Yaani nakwambia amenipiga. Ai ai ai, vile amenipiga. Mungu tu anajua.
Wewe naona unatandikwa na wanawake aji mzee, umevalia Mungu amekaa kama mwanamke hapa ni aje?
Kwani ni mmoja, ni mmoja. Wapi wapi drum iko wapi?
Eh?
Nimekimbia na hata nimeacha kwa barabara bwana. Drum yenyewe sina. Hiyo imeisha hiyo. Nimekimbia si hawajaninyang'anya.
Yaani hata kirabu umenyang'anywa.
Mimi nilikuwa nimekimbia hivi. Drum yenyewe nimeona ni nzito, watanishika. Na wangenishika nakwambia ningehangaika.
Yaani wanawake wanakupeleka mbio na wewe ni mwanaume hivi wewe.
Sema wanawake, sema wanawake hapo, ukisema wanawake, hii watu.
Sasa nakwambia mimi ndo kabrauni.
Sasa hata kama wewe utamfanya aje?
Nikikutana na mmoja wao, haki wallahi nakwambia hakuna mtu, hakuna cha kuku, hakuna cha pesa na kiendacho kwa mganga akirudi.
Hakuna. Sasa
Kwanza unajua wewe ni nabii uongo.
sasa tutafanya aje?
Eh? Wewe niachie hiyo.
Tutafanya aje sasa? Sasa tukuachie mimi mahali wakinishika wakinichoma nikuachie nini?
Tadili na mmoja baada ya mwingine. Eh?
Nikuachie aje sasa? Mimi wanamtafuta hawakujui. Mimi ndio wanajua. Sasa mimi ndio nimechukua. Kuku mimi ndio nimechukua. Kuku nimekupatia au umeenda kuuza?
Nitakuonyesha vile nitafanya, wewe tulia.
Bwana hii watu maisha yangu kwa hatarini bwana.
Hawatakufuata tena. Huyo mwanamke huyo anakujia kuku sijui anakujia pesa.
Nakwambia maisha yangu,
Takutana na wao mmoja baada ya mwingine. Watajua hawajui.
nakwambia nakwambia vile nimeona leo maisha yangu iko hatarini kwa sababu hiyo vile walikuwa wanataka kunifanya. Wewe tu ni vile kwa hapo unajua nimefanya nini?
Hamna hivyo. Okay, sawa wewe mzee, acha tufanye hivi.
Eh,
Wewe usiwe na wasiwasi kuhusu hii.
eh.
Niachie. Sawa?
Wewe ina shida.
Hawa mimi ndo ndawa yao.
Acha mimi na niende.
Ngoja kwanza kabla uende, mimi nataka usiwe na wasiwasi kabisa.
Eh,
Na hata kuna kazi nyingine tulikuwa tumepanga.
hiyo kazi tutafanya. Unajua hapana, unajua vile hii kuna mawazo mengine, lakini wacha tu hii kitu kazi, unajua itasimama, tutaendelea.
Hapo umevurugwa akili usiki chochote. Kazi itasimama. Lazima tuendelee na kazi yetu. Yaani nakwambia hao wote mwenye ako na kierere, mimi ndo kambrauni.
Sasa sasa
Hiyo niachie hiyo, sawa?
sawa, sasa wewe ina shida, wacha mimi niondoke niende hivyo.
Eh? Eh, mzee, alafu ile randa ingine yetu.
Eh bwana, ile tunaongea wacha mimi niende.
Acha tuchekiane, sawa?
Sawa sawa.
Ai, siku hizi nakwambia nakaa raha raha, hakuna hata kukosa kitu.
Kama ni wale watoto wa masungu.
Mimi sijui, hata sijui niulize mambo zake juu zinatakangi akuje kususpect.
Wala huyu jamaa ni fala. Lakini wewe endelea kufanya kazi yangu tu.
Basi unajua
Najua mimi nataka na mimi akikuita saidi yangu. Namwambia wewe inatakiwa sasa maombi tuongeze juu ni kama nyota yako imeweza kuenda umepunguza maombi.
hapo sasa, hapo sasa.
Akikuja namcharanisha hivi tunavuna pesa.
Sasa tuendelee kula pesa, ndio.
Sasa unapata kitu. Eh, hivyo sasa yani nachora hivyo. Kama ni aji.
Ni hivyo hivyo kabisa.
Eh, wewe cheza kama wewe.
Yaani Kambrania ananiletea mimi hii shida yote, nimpatie kuku yangu aende auze, alafu leo nipige picha.
Kama kando.
Huyu mtu anajua ajui. Huyu mtu wacha mimi nijifanyie kazi yangu mwenyewe. Nakwambia huyu mtu nisipojipanga vile atanifanya. Sasa leo hii anakuja kuniambia eti atawapiga, apige na eti sisi ndio tulichukua pesa yao na kuku zao. Nakwambia huyu mtu bila mchoreza si fair, nafaa kumtoka. Hii kazi nitafute ile nitafute mwingine ama nifanye kivyangu. Na kuna hata mlevi, ile mlevi nilikuwa niombee ile ndio hii naenda kwake na sitaambia Kambrauni. Hii kazi nafaa kuifanya mimi mwenyewe. Huyu Mbrauni anajifanya eti yeye ako na akili, akili gani? Ama akili. Leo hii naenda kwake niombe na ile kitu nitachukua, hata sitamwambia. Nafaa kufunga safari sasa hivi kuenda kwake. Saa hii tu nafaa ku.
Sasa kuliendaje?
Ah, yule jamaa, ai nakwambia wacha tu.
Kuliendaje?
Spoil kuspoil kuspoil.
Ehe. Jamaa mlikubaliana ama bado unamcheza cheza chini chini?
Ah, yule jamaa anamcheza bana. Unajua kwa siku hizi anatuma do. Ai, wacha tu kunispoil kila time yani.
Naona tu vile unaendelea kunenepa hivi.
Ai, wacha. Yule siku hizi kutoka wapi yani ni fala.
Mavitu zinakuja kukuja.
Yaani hata hakika anapenda ni kutuma tu pesa. Ukimwambia nataka kitu anakutumia mara hiyo hiyo.
Yaani wewe ndio kwanza naishia na wewe.
Ai, sijawahi. Ai, ukimwangalia unaiona tukikaa kumatch.
Nakwambia hata wewe ni hata unajua mimi niko kazi yangu. Sasa nilisema acha nikuingishe kwa hii job ndio unajua utapata kitu.
Ai bana, oh ni mzuri haki.
Lakini nimekaa long time. Yaani hamjapendana.
Ah, hakuna mapenzi.
Bado tu na hivyo.
Mimi na unajua bibi hata.
Lakini yule jamaa ni fala. Yaani
Kutoka wapi by the way? Yaani hata nimemtuma hivi hata asijua hata ako in love kabisa.
Unajua mimi ni rafiki yangu, tumekaa na yeye ingawaje hatujakaa sana. Sasa aliniambia kuna shida ya kupata demu, sijui anaona kama nyota yake imeibiwa, sijui anakaa kama amerogwa. Na mimi najua nikamwambia sasa niko na mtu wangu hivi, nina pia anaweza kukusaidia upate demu. Ndio ile michoro nilipiga nikaona sasa hata nikuje niongee na wewe.
Aki wewe.
Juu ni uongo, huyo nabii ni uongo, si eti ni nabii tunatafuta pesa bana. Unaona hii Kenya ya Kasongo vile mambo imekuwa ngumu.
Aki.
Sasa ungefanya aje?
Mbona anatoanga pesa zake wapi by the way? Kwa nataka ku yaani ako na do huyo jamaa.
Huyu mzee ai sijui kama ni kazi gani anafanya, lakini mimi tu najua ni biashara yangu, hakuna kitu.
Rafali. Bangs. Hey, message imefika, si ndio? Okay. Huyu ni Angel. Aka Brownie. Hebu nisikize vizuri. Mbona unacheka? Fuck. Wow. Yani fuck. Hebu kwanza hii. Yaani mara ya kwanza mimi niliamini Angel, kumbe ilikuwa mambo ya kunidanganya tena. Fuck. Hai. Fuck, fuck. Yaani unaweza nifanyia hivyo mimi? Angel, Kabrownie. Tumeishi na hao marafiki alafu sasa hawa watu lazima niwafunze adabu. Ni mimi wanadanganya hivi. Hiyo mambo ingine kesi baadaye. Mimi wanafanyia hivi. Mimi yaani mimi unafanyia
Sherehe yote mimi.
Huyu hata leo ameacha mlango ukiwa wazi. Eh, atanipata. Wewe, hebu amka. Wah, huyu ameenda hata leo akaacha mlango ukiwa wazi. Atanipata leo. Wewe, hebu amka.
Yaani, naniamshia nini wewe?
Nakuuliza, mbona ulienda ukaacha mlango ukiwa wazi?
Hiyo sio shida yako, shida yako.
Na iko wapi pesa ya chakula?
Pesa ya chakula ya nini?
Si nilikuita sherehe ukakataa wewe.
Unajua kwa hii nyumba hakuna hata mafuta, hakuna sabuni, unataka nifanye aje?
Sasa hiyo ndio inafanya uende ukatae tuende sherehe.
Tukienda sherehe tutatoa chakula wapi baadaye?
Si tungeenda sherehe alafu hii ingine tunakuja kufuatia wewe.
Na unakaanga aje? Siku hizi nimechoka na hii maisha mimi.
Hiyo wanawake saa ingine hawaeleweki bwana.
Unataka nikuelewe aje? Mbona uleti chakula?
Sasa wewe, mimi nakwambia yaani kuja sherehe unakataa. Mimi nilikuwa tu nimetoka huko, nilikuwa nafurahia, nimekuja tu wewe umeondoka, umeniacha tu mimi mwenyewe. Ah, sasa mimi
Kwani ulikuwa unataka nikufuate mahali unaenda kulewa?
Mimi nilikuwa tu hata ungekataa kunifuata, si nimekuja mimi.
Hebu sikiza, nyumba yenyewe hujalipa rent na unataka nini?
Ah, mimi nilikuwa tu nataka tuende sherehe, na sasa kama saa hii narudi sherehe yangu mimi. Hiyo maneno ya kunikaa kusumbuliwa, mimi sitaki kusumbuliwa.
Sawa, enda, haina shida.
Kila mara mtu ukimwambia tufanye hivi, hatufanyi, tuende hivi, hatuendi. Ah, maneno yako mimi sitaki, mimi narudi sherehe yangu bwana.
Stori za kupiga na maana za kupiga.
Mengi nipatiwe ingine, mimi niende sherehe tu. Ah, hiyo mtu ananisumbua bwana. Maisha ni kila mara sherehe sherehe bwana. Ah, sasa amekuja kuniamsha, itabidi niende sherehe tena bwana. Inaenda ni change nichukue ingine, basi maisha iendelee. Hiyo maneno yake mimi sitaki anisumbue. Ah, mara chafu mara nini. Ah, chakae bwana. Kuna maneno yakaa kunisumbua mimi. Kila mara nakaa sherehe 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 kila kitu.
Mkinichezea. Eh? Eh?